Sasa tuangazie mengine, kwani halmashauri ya utendakazi wa polisi imeanzisha uchunguzi kuhusiana na kisa ambapo mwanafunzi mmoja wa kike alipigwa risasi akiwa darasani katika eneo la Ongata Rongai. Peace Nasimiyu sasa anaendelea kuuguza majeraha ya risasi aliyopigwa mita chache kutoka kituo cha polisi cha Rongai. Ode Francis anaarifu zaidi kuhusiana na masaibu ya mtoto huyo wa miaka 13.
Ni picha ya mwanafunzi wa gredi ya 6 katika shule ya msingi ya Prime Junior ambapo Peace Nasimiyu alijeruhiwa na risasi mkononi. Asijue risasi ilitokea wapi. Hizi ni picha za tarehe 17 Septemba mwaka huu. Risasi hii pamoja na dawati na sweta ambazo sasa zipo mikononi mwa mamlaka ya IPOA zitatumika kubaini bunduki iliyotumika kufyatua risasi hii. Tulikutana na Nasimiyu hospitalini Ongata Rongai. Anasimulia namna alivyojeruhiwa siku hiyo akiwa darasani.
Tulikuwa tu tumetulia, tukasikia risasi kutoka hatujui pale ilitoka, lakini ilikuja ikatoboa mkono wangu, ikaingia na ikapita ikatoka, ikachimba hapo juu kwa dawati nilikuwa nimekalia, alafu ikagonga pahali, alafu ikaanguka chini.
Mwalimu wake aliyekuwa darasani kufunza akituchorea taswira kamili dakika chache kabla ya tukio.
When we heard that blast, the sound of a blast, we all rushed towards the left side of the class. And the girl at the right hand here was on top of the locker. So when I checked her hand, I found that there was a wound on the top part of her hand. Then I turned the hand. I found that the wound, there's something that pierced and came through the other side of the hand. And the child was screaming very much. The other kids were also in panic mode. I was also in panic mode. I didn't know what to do.
Eneo hili katika bati hili ndilo linaaminika risasi ilipenyeza na kumfikia mwanafunzi huyu ambaye sasa safari yake ya masomo imeingia doa.
Kwa kweli ni uchungu kama mimi mzazi, mtoto wangu yeye ni mtihaniwa, anatakikana afanye mtihani. Sasa hii zimebaki wiki 2 aanze mtihani wake, lakini hataweza kufanya mtihani kwa sababu mkono ule ambao anatumia ni wa kulia. Atafanyaje mtihani?
Ni ngumu kidogo kuanza kufunza mwanafunzi mkono wa kushoto ili aweze kuandika kwa sasa, kwa sababu tumebakia tu mwezi mmoja ili aweze kufanya mtihani wa KPSEA. Natumai kutoka upande wa KNEC watatathmini, watakuja wafanye assessment kisha watupatie ushauri.
Zikiwa zimesalia wiki 2 Peace Nasimiyu aweze kuketi ama kufanya mtihani wake wa KPSEA. Mkono wake ambao umepigwa risasi sasa hauwezi kuandika wala kufanya chochote. Mtihani ukibaki kwa IPOA kuweza kutegua kitendawili cha ni nani aliweza kupiga risasi ambalo liweza kuingia katika darasa la Nasimiyu na kuweza kumdhuru. Ode Francis, runinga ya Citizen, Ongata Rongai, Kajiado County.